Nikupe mfano tu, nizungumzie kitu ambacho kinaniuma. I'm talking this, ama I'm speaking this from my bottom of my heart. Ukiangalia ndege iliyokamatwa South Africa ya Tanzania, nimesikitika sana kuona Watanzania wanachekelea na kuenjoy kwamba ndege yetu imekamatwa. Hii ni hatari. Rais wetu Magufuli ni rais, the best president sijawahi ona. Anafanya kazi nzuri, amelifufua shirika la ndege, kanunua ndege 8. Jambo la kupigiwa mfano, anaheshimika kwenye nchi zingine huko kwamba ameweza kutoza kodi wa Tanzania, akaleta amani ya nchi kwa Tanzania, lakini anataka maendeleo. Huko nyuma serikali ambazo zilikuweko, mawaziri walikuwa hawako hivi. Rais Magufuli kwa nini asikusanye hela akala akahifadhi naye Uswisi, akahifadhi naye huko nje? Ana uwezo kwa sababu amekalia hela, lakini ana uchungu na Watanzania, anataka maendeleo ya watu. Hata ukimsikia anataka wananchi wanyonge wanyanyuke. Tumekuwa na ndege, kodi inakusanywa, kodi ya Watanzania ilikuwa ikusanywe kodi, wanyama walikuwa wanachukuliwa, kila aliyekuwa waziri ni kuiba tu, aliyekuwa mbunge ni kuiba tu, aliyekuwa mkurugenzi ni kuiba. Kulikuwa na mfumo mbaya, hela ya wananchi yote ilikuwa inakwapuliwa. Kulikuwa hakuna maendeleo, yalikuwa machache machache machache, lakini kila anayegombea ubunge, urais, nani wako kwa ajili ya kula tu. Sasa tumelia sana huko nyuma. Leo Mungu amesikia kilio, katupa president kama huyu. Lakini watu wanafika wanampiga tu masingi. Anafanya kazi nzuri, sio mwizi kama wale ambao tulikuwa tunajua, sio mwizi. Na ukimwona unaona kabisa kabisa anasimama kwa ajili ya Watanzania. Amen. Kila ukimtazama unaona anahangaika kwa ajili ya taifa. Maombi yetu tumuombee asije akakata tamaa. Akikata tamaa na yeye akasema sasa Watanzania wamenichosha, hali itakuwa mbaya sana. Atakusanya hela na yeye atakuwa kama wengine tu, lakini anakusanya hela zote, anabana TRA, anabana pale kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kulikuwa na wizi wa kutupwa. Tatizo sisi tulikuwa hatujui chochote. Kulikuwa na Wahindi wanaingia humo wanashirikiana na Watanzania, walikuwa wanaiba hela za hatari sana. Mtu mmoja kila dakika moja anaingiza milioni 700. Sisi tuko tu tunacheka cheka tu vijijini, hey, tunapigwa tu siasa. Hey, hafai. Hey, hivi na vile. Hey, tunawasikiliza wanasiasa uchwara. Tunataka mtu wa kazi, tumempata, tumwache aendelee kuweko, atawale, atawale katika jina la Yesu. Lakini ajabu, wale waliokuwa wanalalamika kwamba rushwa, wanyama wanaibiwa, ndio tulikuwa tunaambiwa huko nyuma, unafahamu? Nchi imejaa rushwa, tunahitaji rais asiyetembea ambaye azunguki duniani, tunataka rais ambaye anakusanya kodi, kodi haikusanywi, tunataka wanafunzi wasome bure. Tulikuwa tunaaminishwa hivyo. Sasa rais katekeleza, lakini je, anapendwa? Wako watu wanampiga vijembe vya chini chini chini, na wengine hata elimu hawana, wakisema tu mitaani nao wanachangia, hata hawajui chochote. Una amani hii kwa sababu yuko mtu kule ni tafu, anaweza kuzungumza serikali yote ikatetemeka. Leo mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, walioko kwenye halmashauri wamenyoka mstari mmoja. Sasa kwa nini kanisa tusimwombee rais kama huyu? Mimi ninazungumza, sitafuti cheo wala anijui. Sitafuti kuwa mwenyekiti wa CCM wala vitu gani, sijui chochote. Mimi nasema kwa mapenzi yangu ya moyoni. Na ninachokisema sitafuti ushawishi wa aina yoyote. Nasema kitu ambacho kilikuwa kinaniuzi nyuma na sasa kuna mtu ameyajenga. Hebu makofi kwa rais kama huyu mbele za Bwana. Ndio, tumuombee Mungu kabisa. Mara kwa mara ukisimama, usiombe tu vya unafiki, lakini omba kitu kitoke moyoni, uone uhalisia ndio huo. Wamesimama leo kina Msiba ndio wanamtetea na watu wachache, lakini wengi unaona wanajaribu kupiga vita. Ilitakiwa ndege imechukuliwa ya Tanzania, Watanzania tuandamane. Ndege yetu tumetolea jasho, alafu mtu anakuja anaichukua tu kwa ajili ya madeni ya nyuma huko. Taifa, tumeenda nchi zingine huko, wanajua utaifa, wana uzalendo, lakini sisi wa Tanzania uzalendo hatuna. Watu tunaandamana, tunafurahia, wengine wanafurahia kuona ndege imetekwa. Jamani, tumpongeze kwa kulianzisha shirika la ndege Tanzania. Ni jambo la kupigiwa mfano, Marais wa Uganda wameiga, marais mengine nao wanatafuta kuiga, wameenda kila mahali huko duniani wanasema rais tunawezaje kuwa kama Magufuli? Kenya wanahangaika wawe kama Magufuli. Sisi wenye Magufuli tunaanza kupiga makelele. Mshike jirani yako mwambie usiwe kama wanasiasa uchwara hao. Hapo uliposimama juu. Njoo mbele za Bwana. Muombe Rais Godfrey Mweuka, mbaya mkuu wa mkoa Bwana Kagutu, anaitwa nani? Gaguta. Mkono wa Bwana ushuke. Hebu chukua nafasi maalum. Omba tena, isiwe hapa tu, lakini kila siku mtaje rais, wataje wawa, ni agizo la Bwana. Tufanye hivyo kwa ajili ya taifa letu liwe na amani. Paza sauti yako. Asante Bwana kwa ajili ya neema na rehema uliotupa wa Tanzania, kuwa na rais kama huyu ambaye anasimamia uchumi wa taifa, ambaye amethubutu hata kununua ndege, amini kulifufua shirika la ndege Tanzania. Na hata Bwana amesimama akitetea wananchi wanyonge. Angeweza kuwa kama viongozi wengine wakawa tu wanakwapua mali za taifa, lakini amekuwa akisimamia jambo hili kwa ajili ya Watanzania. Lakini tunamlipa mabaya. Bwana samee taifa. Bwana tusamee watu tunamtakia mabaya, bali Mungu mfunike kwa damu ya Yesu. Kile ambacho kimesimama kinyume chake kishindwe, kisipate nafasi. Wale wanaomtazama kwa husuda washindwe, bali Mungu kamfunike na kumuinua. Ukainue viongozi wa wasaidizi wake, asiwe na wasaidizi wanafiki. Umpe kuwagundua mapema, hata Mungu ukawape kumsupport kwa mikoa, kwa wilaya, wabunge, mawaziri, wawe ni wabunge Job Ndugai. Bariki watu walioko pale, mkono wako ulio hodari wainue mkuu wa wilaya yetu Godfrey Mweuka. Bwana kampe hekima na maarifa, maadui zake washindwe na walegee. Kiongozi wetu wa mkoa Gaguta General, mkono wa dari Bwana ukamfunike na kumuinua. Utupe taifa lenye amani, utupe taifa, utupe viongozi wenye kujali maslahi ya wanyonge, watu ambao wana moyo wa kufanya na kuwatumikia Watanzania. Wezi wote washindwe, wasipate nafasi, hata wakija kwa pesa zao wasifanikiwe. Lakini Bwana usimame juu ya watumishi kutoka kila kona. Taifa liwe na amani, taifa liendelee kukubarikiwa, na kiongozi wetu wa nchi Mungu kamuinue juu kabisa kutoka Afrika, awe kama mlima Kilimanjaro. Watu waige maendeleo kutoka kwake. Bwana mpe busara na hekima katika kuliongoza. Anasema ukitaka kuchukiwa tenda haki.